Habari, karibu tena kwenye channel ya SoccerData. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili upate uchambuzi mara kwa mara pindi tunapoachia video mpya. Katika ulimwengu wa soka kwa sasa, si jambo la kushangaza timu kubwa kupoteza mchezo. Inaweza kuwa ni habari ya kusisimua endapo timu hiyo itakuwa imecheza michezo mingi kwa muda mrefu pasipo kupoteza hata mmoja. Juma lililopita klabu kubwa za Uhispania kama FC Barcelona na Real Madrid zilipoteza michezo yao kwa goli 1-0 dhidi ya Getafe na Cadiz. Hivyo basi tukirejea hapa kwetu Tanzania, kipigo cha goli 1-0 walichokipokea Simba kutoka kwa Tanzania Prisons ni matokeo ya mpira na kamwe si vyema kumtafuta mchawi kwa sababu bado ligi ipo mwanzoni na lolote linaweza tokea kwa timu yoyote. Katika mchezo huo ni muhimu kumsifu kocha Salum Mayanga na kikosi chake cha Wajelajela kwa sababu approach yake ya mchezo imeonekana kufanikiwa zaidi kuliko ile ya kocha SVEN Vandenbroeck. Tulishuhudia kipindi cha kwanza kikiisha kwa kutofungana, huku Prisons wakicheza kwa kutumia nguvu zaidi na kukaba kwa wawili wawili hadi watatu, na ama kwa hakika walifanikiwa katika hilo kwa sababu hawakuruhusu wachezaji wa Simba wawe na uhuru wa kucheza kama walivyotaka. Muda mwingine hakukuwa na budi kukubali kuwa mpira unaweza kuwa mchezo wa kibabe, na kwa hali hiyo Prisons walikuwa wababe dhidi ya vijana wa SVEN Vandenbroeck. Kuumia kwa Shomari Kapombe mapema katika kipindi cha kwanza kulilazimu Simba ifanye mabadiliko ya lazima. Kenneth Jumaa aliingia kuchukua nafasi ya Kapombe na Erasto Nyoni akatanuka na kucheza nafasi ya beki wa kulia. Hadi kufikia mapumziko, Simba alikuwa akitumia mfumo wa 4-1-3-2. Baada ya kurejea kutoka katika mapumziko, kipindi cha pili ndicho kiliamua matokeo ya mchezo huo. Kwa upande wa Prisons, wao walirejea katika mchezo wao wa awali, yaani kukaba kwa nguvu na idadi ya wachezaji wengi, huku wakitumia mipira mirefu kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Kwa upande wa Simba, kocha SVEN alibadili mfumo na majukumu ya wachezaji baadhi kwa kuamua kutumia mfumo wa mabeki watatu nyuma, yaani 3-5-2. Katika mfumo huu, Mohamed Hussein aliungana na wachezaji watano nyuma ya washambuliaji wawili na kulifanya eneo hilo kuwa na wachezaji watano akiwa ni Jonas Mkude, Larry Bwalya, Luis Miquissone na Hassan Dilunga. Erasto Nyoni alicheza kama beki wa kati upande wa kushoto, huku beki wa kati upande wa kulia alicheza Joash Onyango na katikati yao alisimama Kenneth Jumaa Wilson. Kwa SVEN hii ilikuwa ni plani nzuri, lakini kwa Salum Mayanga ilikuwa kama kurahisishiwa kazi vile. Haikuchukua dakika nyingi katika kipindi cha pili, Tanzania Prisons wanaandika bao la kwanza na la pekee kupitia mpira wa kichwa uliopigwa na Simon Mbangula ambaye aliweza kupiga kichwa hicho akiwa sambamba na Joash Onyango. Ukiangalia goli hilo utagundua kuwa mabeki hao watatu walijipanga ipasavyo, lakini mpira wa cross uliopigwa ulienda moja kwa moja alipokuwa Simon, na kwa bahati nzuri au mbaya Aishi Manula akawa amesogea mbele akidhani anaweza kufikia yeye kwanza mpira ule, lakini akagundua amekwisha chelewa na badala yake akaukuta mpira upo wavuni tayari. Pia kupitia mfumo huu wa mabeki watatu ndio ulioruhusu Prisons kufanya mashambulizi ya kushtukiza mara kwa mara na kuweza kulifikia lango la Simba na kufanya majaribio kadhaa. Nadhani kwa walioangalia mpira watakubali kuwa vijana wa Salum Mayanga walifika mara nyingi zaidi langoni mwa Simba ukilinganisha na kipindi cha kwanza ambapo hawakufanya shambulizi la maana. Licha ya kuongeza nguvu katika eneo la kati na kufanya mabadiliko kwa kuwatoa Charles Ilanfya na Hassan Dilunga na nafasi zilichukuliwa na Miraji Athumani na Mzamili Yasin, kikosi cha Msimbazi hakikuwa na utayari wa kupata matokeo walau ya sare dhidi ya Prisons. Mabadiliko yalikuwa na ulazima, lakini kutolewa kwa Ilanfya kulisaidia pia safu ya ulinzi ya Prisons kwa sababu aliyeingia hakusumbua kama aliyetoka. Pengine kama kweli SVEN alihitaji goli, nadhani ingekuwa ni busara kumpa nafasi Francis Kahata, angesaidia kuongeza ubunifu na kwa kutengeneza nafasi zaidi. Hii ni mechi ya kwanza Simba inapoteza msimu huu, huku ikiwakosa nyota wake wengi kutokana na majeraha walionayo. Nadhani hili la kupoteza dhidi ya Prisons hawakulitarajia, na kwa sasa ni muda mwafaka wa kujiandaa kisaikolojia, kwa sababu licha ya kuwa na kikosi kipana, inabidi wawe pia na morali na ari ya kupata matokeo bila kujali ni mchezaji yupi anaunda kikosi katika mchezo husika.
Hiki kilikuwa ni kipimo sahihi kwa kocha SVEN. Inabidi afanye kazi ya ziada kutambua kuwa atatumia mbinu gani katika kuzikabili timu zinazotumia nguvu nyingi na kupaki basi, kwa sababu dhidi ya Tanzania Prisons ameshafeli. Je, itakuwaje akikutana na timu nyingine zenye kaliba ya namna hiyo? Simba ya kikosi kipana ndiyo hiyo. Endeleeni tu kula mtoli, nyama zipo chini. Katika hili asitafutwe wa kulaumiwa. Huu ni mpira na matokeo yake ndiyo hayo. Kituo kinachofuata ni niandikie kwenye komenti hapo chini. Usimlaumu mchezaji yeyote, kwani mchezaji huyo ndiye atakayekupa furaha kwa wakati mwingine. Kwa sasa naishia hapa, hadi wakati mwingine, kwa heri.